Kwa majina naitwa Farida Abdallah, ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura. Leo niko SQF kuongelea emergencies, na one of the emergencies ni convulsions au seizure ambayo inaitwa degedege kwa jina linalofahamika kwa Kiswahili. Degedege ni mojawapo ya magonjwa ya dharura ambayo ni ugonjwa hatarishi na unawapa hofu sana wakina mama na walezi wote kwa ujumla. Je, dhana zipi zinahusishwa na degedege? Dhana au imani zinahusishwa na wanajamii kuhusu degedege. Dhana kubwa ya kwanza inahusishwa na imani za kishirikina, na wazazi au walezi wanaamini kwamba kama imetokana na imani za kishirikina basi mtoto atapata matibabu katika njia hizo hizo za kishirikina ambazo ni kwenda kwa waganga. Nyingine inahusishwa na imani za kijicho, ambapo ndio maana wazazi wengi hawapendi kuwatoa watoto wao kuonyesha kwa watu. Na katika imani hizo za kishirikina, mzazi anaamini mtoto akipata degedege basi atapona kwa imani za kishirikina na atapelekwa kwa waganga wa kienyeji. Na akipelekwa hospitali basi anaamini mtoto wake anaenda kufa. Na hii inapelekea wazazi wengi sana kukataa kuwapeleka watoto wao hospitalini wanapopata shida ya degedege. Na nyingine inahusisha na degedege, watu wanaamini kwamba mtoto katika makuzi yake lazima apate degedege moja, lakini si kweli. Na nyingine inahusishwa kwamba mtoto akipata degedege basi hii inahusiana na malaria, ambapo napo sio kweli. Je, tafiti zinasemaje? Tafiti zinasema kwamba karibuni 3% ya watoto chini ya miaka 5 hupata degedege, na degedege hizo nyingi zinahusishwa na kuwa na homa kali. Zipo pia degedege ambazo hazihusishwi na homa kali, ambayo ni kwa mfano ni kifafa. Na tafiti zinasemea kwamba kati ya mtoto 100 basi mtoto mmoja anaweza kupata homa degedege ambayo inaletelewa bila homa ambayo ni juu ya kifafa. Je, degedege ni nini? Watu sasa wanatamani kujua nini kuhusu degedege. Degedege ni kunakuwa na disruption katika mfumo wa ubongo, kwamba mfumo wa ubongo kawaida unakuwa na chembe hai zinaitwa nervous system. Hizo seli za ubongo za nervous system zenyewe zinahusika na kwenda pamoja na mtiririko wa umeme wa ubongo ambao ni electrical impulse za umeme. Sasa ikatokea hitilafu kwenye electrical impulse za umeme ambayo ikafanya haifanyi kazi yake ipasavyo, kwa sababu hii electrical impulse za brain ndio inatakiwa kufanya kazi yake ipasavyo. Ikatokana haifanyi kazi yake ipasavyo, hapo ndio inatokea kitu kinachoitwa degedege. Sawa? Kwa hiyo, je, mtu anaweza akajiuliza nini kinasababisha sasa hiyo degedege kama seli za ubongo haziko sawa zikapata na hitilafu katika mtiririko wa umeme? Je, nini kinaweza kusababisha hiyo shida? Cha kwanza tunaweza kusema brain injury, ubongo ukawa una kovu. Ukiwa na kovu, kwa hiyo ile pathway yake ya mtiririko wa umeme inakuwa imekuwa interrupted, kwa hiyo mtu anaweza kupata degedege. Nyingine kwa watoto wadogo ambao wanapozaliwa wanakuwa wanapata oxygen ndogo, hypoxic brain injury au asphyxia, na hizi zikiwa severe zinaweza zikasababisha hadi watoto wakapata mtindio wa ubongo au tunaita cerebral palsy. Vingine pia vinasababisha ni familia ambayo wana relate na genetical issues. Kama mtoto kwenye familia kuna watu walishapata degedege, huyu mtu anaweza akapata hiyo degedege. Na nyingine pia inasababishwa na uvimbe kwenye ubongo. Nyingine kunasababisha na shida kama sukari, kiwango cha sukari kuwa kidogo, sio cha kawaida au kikubwa, mtu anaweza kupata degedege. Na nyingine pia inasababisha kiwango cha madini chumvi tunaita sodium, electrolyte abnormality kama sodium nayo inaweza kumpatia mtu degedege. Nyingine pia inaitwa metabolic disease kama phenylketonuria. Hii mara nyingi inatokea kwa watoto chini ya umri wa miaka 1 na inaweza kawa imesababisha shida ya degedege. Vingine pia ukiacha hivyo nilivyovitaja hapo juu, kuna saratani ya ubongo, kuna vimelea kama bakteria, virus au fungus ambayo inaweza kusababisha meningitis. Hivi pia vinaweza kushambulia na kupata mtu degedege.
Matatizo mengine ni ya ini au figo, pia yanaweza kusababisha degedege. Na kwa kitu kingine pia matatizo tunaweza kuona kimaumbile, kuna watu wanazaliwa na congenital brain defect au wanaweza wakapata hiyo shida ya degedege. Kuna vitu vingine ambavyo vinahusisha dalili, aina za degedege, vipimo na matibabu, hivyo tutaendelea kipindi kijacho. Asanteni.